Na huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tume ya uchaguzi CENI imeanza maandalizi mapya ya kuweka vifaa vipya vya uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika tarehe 30 ya mwezi huu baada ya moto kuharibu kwa asilimia 80 ya mashine za kupigia kura katika jiji la Kinshasa. Mpaka sasa tume hiyo ina mashine mpya 250 za kuhesabu kura na tayari wasimamizi wa mashine hizo wameshajiandaa kuhakikisha hakuna ubadhirifu wowote unaweza kutokea wakati wa zoezi hilo la upigaji kura. Hata hivyo, tume hiyo imepanga uchaguzi ufanyike Disemba 30, si kama ilivyokuwa awali Disemba 23 kwa sababu mbalimbali. Tume hiyo imeongeza kuwa moto uliotokea Disemba 13 uliharibu takriban mashine za kupigia kura zaidi ya 10,000 na mpaka sasa ni mapema kusema ni hasara kiasi gani imepatikana. Uchaguzi huo unafanyika baada ya Rais Kabila kukaa madarakani tokea mwaka 2001.